Mlango hakuna mlango wote, ni wazi ule mlango, asdal astar min ashar, kuna nyele nyele tu zile nyele nyele zile za kondoo zimetengenezwa pazia, zimewekwa zile, basi ndio pazia hiyo. Hakuna pazia kutoka wapi wala kutoka wapi. Hizo ndio zilikuwa ni nguo na ndio ilikuwa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mikeka, mikambakamba imefungwa, chakula ni hivyo, siku na chakula, siku hakuna chakula. Na Sayyidatina Aisha ni mwanamke tulisema alikuwa bibi harusi, harusa hulwa, alikuwa mwanamke mzuri mwenye tabia nzuri, alikuwa ni basama, apenda kuteka teka, alikuwa ni mwerevu, alikuwa ni mzungumzaji, alikuwa na majawabu, alikuwa na akili kali, alikuwa ni mpesi, alikuwa na macho yenye kung'ara, alikuwa nywele singa, alikuwa na uso wenye kung'ara. Basi alikuwa ni mwanamke mzuri aliyopambika kabisa Sayyidatina Aisha. Alikuwa ni mwanamke ajua kustahimili maisha. Sababu maisha aliotoka, atoka nyumbani kwa babake, atoka katika dunia, ameingia katika akhira, ameingia nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asahau starehe za dunia zote, akumbuka qala Allah, akumbuka qala Rasul. Amejua kama dunia tena ni mazra'atul akhira. Sasa Aisha akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, chumba cha dhiki kama tulivyosema, akionyesha mkono wa kugusa sakafu, fanicha mikeka, kitanda kilifungwa kwa makamba, kitanda cha kamba tu, chakula ile mitungi ya kizamani ile kufatia chakula zao. Lakini anasema sikuona dhiki, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alitugundua nyoyo zetu na akili zetu. Sisi tukiona tunaona mbingu, tukiona tunaona Mwenyezi Mungu, tukiona tunaona akhira, tukiona sisi tunaona ulimwengu mwingine, hatuoni dunia sisi. Chakula tulikuwa tukila sisi chakula cha ngano, chakula cha ngano kile, unga ngano. Tena sema yeye ndio akisaga kwa kipasa kwa mkono wake, ni chakula kile mkate wale. Chakula chao ni tende na maji, na wakati mmoja mmoja upata maziwa na wao wakanywa. Nasema upita mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu, nyumbani kwetu hatujui washa moto kabisa, hakupikwi mkate, hakuna chakula, uketi na njaa sisi miezi miwili, miezi mitatu. Ilikuwa sisi hatuwezi kuketi siku tatu mfululizo kwa twala siku zote tatu, wala ikatwala mpaka tukashiba. Hatujawahi kushiba hata siku moja, wala hatujawahi kula siku tatu mfululizo, siku tatu twala, siku tatu, siku mbili tukila, siku moja kukosa chakula, siku moja kula chakula, siku mbili kukosa chakula. Bali amesema katika bid'a zilizozuka wakati huu baada ya Mtume kuondoka duniani, ni watu wala mpaka wakashiba. Wakati wao hawajui shibe kitu gani, wala Mtume hakushiba, wala sisi hatukushiba, wala hatukuwa tukila tende kwa wingi, ila baada ya Mtume kufutahi Khaibar ndio kulianza kupata tende. Nasema na ajabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume hashtaki mtu kabisa, wewe nina njaa mimi nataka chakula, fikiria Mtume akinadi msikitini pale au kama maswahaba, leteni chakula. Atakosa Mtume chakula? Masahaba wote mtu atatoa chakula chake apeleke Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume anaonyesha hajui kuomba Mtume, bali Mtume kulikuwa ule masikini upenda zaidi kuliko utajiri. Bali Mtume alikuwa keti mchana na njaa na usiku aketi na njaa, akafunga siku ya kwanza na njaa yake, akafunga na siku ya pili, akifunga na siku ya tatu bila kula hadi usiku hadi mchana. Sasa sema mimi kwa nimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam namna anavyokaa na njaa, nikimlilia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikilia na nikimhurumia. Bali naona wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anazaa ndani ya tumbo lake kufunga jiwe moja, majiwe mawili, sababu kile kitambi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kilikuwa hakimshiki kwa sababu ya njaa. Sasa wakati mwingine nikienda kipapasa papasa tumbo la Mtume sallallahu alaihi wasallam mkono wangu, kama nafsi laka fidau ya Rasulullah, nafsi yangu nakukomboa ya Rasulullah. Ukachukua chakula ukala hata kama kidogo, ukasegea, utaweza kufunga Rasulullah. Basi Aisha ni wapi mali ya dunia, mimi sina haja ya dunia. Laqad sabaqani ulul azmi, ulul azmi mitume mitukufu imenitangulia, Nabii Ibrahim, Nabii Musa, Nabii Nuh, Nabii Isa wamenitangulia, wamesubiri kwa mambo mazito kushinda mimi kukaa na njaa. Akaenda kwa Mwenyezi Mungu na hali hiyo hiyo, na Mwenyezi Mungu leo awapokea vizuri sana kwa waliko, wamelipwa vizuri sana. Naogopa mimi nikistarehe katika maisha na nikipata raha ndani ya maisha, nikienda kwa Mwenyezi Mungu sitopata mambo waliopata marafiki zangu mitume, wala sitopata mambo waliopata marafiki zangu mitume wa Mwenyezi Mungu. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huku kuendelea na Sayyidatina Aisha, na tutaona Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutaeleza kesho. Huyu ni Aisha kumhurumia Mtume sallallahu alaihi wasallam, naonesha Mtume alipokuwa kana na shida, akasema Aisha nikakilia. Na sasa tutaona pia kesho Mtume na yeye kumhurumia Sayyidatina Aisha.
Sayyidatuna Aisha kumhurumia Mtume. Kesho naye tutamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyokuwa akimtelekeza Sayyidatuna Aisha na akimhurumia. Inshallah taala kesho tutaona zaidi vipi habari za Sayyidatuna Aisha. Mwenyezi Mungu atunufaishe kwa baraka zao, atunufaishe kwa mapenzi yao, na sisi tufaidike, tuwe ni almathal salih, au tuwe ni mifano mzuri, au tuwe ni qudwa wa Mtume kwetu sisi, kama Mtume alivyokuwa kana wake zake na sisi tukae na wake zetu, na wale wake kama wake za Mtume walikuwa kana Mtume sasa wakimhurumia, wakistahimili ndaa, wakistahimili taabu, wakistahimili shida, na wake zetu nao pia waweze kustahimili kama walivyokuwa wakistahimili wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hakika tumesikia mengi sana katika mambo ambayo kwamba ni faida kwa ustadhuna wa sheikhuna Ustadh Jaafar, kisha pia vile vile kusikia kwa Ustadh Shabihi mambo ambayo kwamba yanafungamana na tarehe, hususan ametueleza tarehe ya mama yetu Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha. Hii ndio kazi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndani ya mwezi wa Ramadhani sisi tupata kuzisafisha nyoyo zetu, tupata kutoharisha nyoyo zetu. Huwa ndio wakati mzuri wa sisi kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio mwezi ambao kwamba wa kila mmoja katika sisi atakaingia katika kundi la wale watu ambao kwamba walikuwa bora, watu ambao kwamba wanaopendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Masahaba wakati mmoja alikaa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia, ya Rasulullah, ayu nasi afdal, ya Rasulullah, watu gani ambao kwamba ni bora zaidi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kullu saduqul lisani khuluful qalbi. Qalu ya Rasulullah, qad arafna saduqul lisani fama makhuful qalbi? Qala huwa at-taqiyyu an-naqiyyu. Masahaba wakati mmoja alimwambia, ya Rasulullah, ni mtu gani ambao kwamba ni bora zaidi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, saduqul lisan, mtu alikuwa bora zaidi katika watu ni mtu ambaye kwamba mwenye ukweli wa ulimi, yaani ni mkweli katika kuzungumza kwake. Kisha akamwambia makhuful qalbi. Masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, qad arafna saduqul lisan, twamjua mtu ambaye kwamba ni mkweli katika ulimi wake. Fama huwa makhuful qalbi, huyu makhuful qalbi ni mtu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, huwa taqi, ni mtu alikuwa mchaji Mungu, annaqiyu, alikuwa msafi, moyo wake ukawa ni tohara, alladhi la athama fihi, mtu ambaye kwamba hakuwa ni mwenye kupenda kufanya madhambi, mwenye kupenda kufanya makosa, wala bagha wala hasada, wala hakuwa ni mtu mwenye kufanya uchafu, wala hakuwa ni mtu mwenye kufanya uhasidi. Kwa hiyo maashara al-ikhwan, sisi katika huu mwezi wa Ramadhani lazima tuifundishe sifa hizi, namna gani sisi tutaweza kuwa wacha Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kumkubalia mtu wala hawezi kumpokea mtu katika rahma zake na katika maghfira yake na katika msamaha wake na katika kumwatisha na moto, ila mtu akiwa ni mcha Mungu, Mtu akiwa moyo wake ni tohara, mtu akiwa yeye awe ni mtu mwenye kupenda kufanya madhambi, awe ni mtu ambaye kwamba ameepukana na kufanya machafu, ni mtu aliyeepukana na kufanya hasad, hasad bainahu wa baina ikhwanihi almuslimin, ameepukana na vitendo vya kuhasidia, ambao kwamba ni maradhi yamezidi kwa sasa hivi, watu wanakuwa kuhasidiana katika kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpatia ndugu yako Muislamu. Hakuna kitu ambacho kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwahimiza masahaba na akiwasisitiza masahaba kuepukana nacho kama hasad. Hasad ni kitu kibaya sana, na ndicho kitu ambacho kwamba chenye kumuondoa mtu na kumweka mtu mbali baina wa baina Allah subhanahu wa ta'ala, baina yake yeye na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wakati mmoja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikaa msikitini na masahaba. Alipokuwa yuko katika msikiti amekaa na masahaba, mara akawaambia masahaba, sayadkhulu alaykum min hadha al-fajji rajulun min ahli al-janna, ataingia kwenu nyinyi katika tundu hii, katika mlango huu, mtu katika watu wa peponi. Sasa hivi ataingia mtu miongoni mwa watu wa peponi. Masahaba radhiallahu anhu wakawa na pupa ya kutaka kumwona huyu mtu, mtu ambaye kwamba yuishi katika ardhi, yuishi pamoja na wao, yuishi katika huu ulimwengu, kisha alafu ataingia katika huu mlango, na yeye ni mtu katika watu waliobashiriwa pepo. Wakawa na hamu ya kutaka kumwona ni mtu gani huyu. Walipotahamaki wakimtizama ule mtu, waonekana kuna mtu ameingia. Akiingia msikitini ametanguliza mguu wa kulia, kisha katika mkono wake wa kushoto ameshika viatu. Akiangaliwa katika mwili wake kuna athari ya udhu, ndevu zake zatiririka maji. Ule mtu akaenda akaweka viatu vyake, akaja mpaka akakaa mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha baadaye Mtume alipomaliza mazungumzo, ule mtu akaondoka. Siku ya pili Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema tena, sayadkhulu alaykum min hadha al-fajr rajulun min ahli al-janna, ataingia katika mlango huu mtu katika watu wa peponi. Masahaba fikra zao zikapiga ni mtu mwingine huyu, wakawa na hamu kutaka kumwona ni mtu gani. Mara akatahamaki ni mtu ule ule Mtume jana alibashiria pepo. Siku ya tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema tena, ataingia mtu katika watu wa peponi. Akiangaliwa ni ule ule mtu alioingia siku ya kwanza na siku ya pili. Ule mtu akaja akakaa, akaingia katika hali ile ile aliyoingia mara ya kwanza. Baadaye kikao kilipomalizika, mmoja katika masahaba akamfuata, akiitwa Abdullah bin Amr bin al-As, akamfuata huyu sahaba, na huyu sahaba naye ni Saad bin Abi Waqas. Akamfuata akamwendea, akamwambia, mimi naomba nikuombe kitu kimoja. Mimi nimekosana na mzee wangu, nimekosana na babangu. Je, waniruhusu mimi nije katika nyumba yako nikae kwa muda siku tatu, kwa sababu nimeweka kiapo mimi sitakwenda kulala katika nyumba yetu? Yule sahaba aliyobashiriwa pepo akamwambia, sawa, marhaba, tafadhali, nyumba yangu ni nyumba yako. Akamkurubisha katika nyumba yake. Siku ya kwanza akaja kulala. Alipokuja kulala yule sahaba akawa yumchunguza yule sahaba aliyobashiriwa pepo, atakapojua ni kitu gani kilichomfanya abashiriwe pepo katika ulimwengu. Ikawa usiku yomtizama yofanya amali gani. Alipomtizama usiku amwona hakuamka usiku kulala kuswali, hakuinuka kuswali wala hakushika Qur'ani kusoma. Alimwona tu amekwenda zake kwenye kitanda, akamtaja Mwenyezi Mungu, akaomba uhai, akaomba dua, alafu kisha akalala. Siku ya pili akimchunguza yofanya ibada gani, hakumwona na ibada yoyote. Alimwona hali ni ile ile, amekwenda ameomba dua kwenye kitanda, amesoma, amefanya adhkar, baadaye amelala. Siku ya tatu amefanya hivyo hivyo. Siku ya tatu yule sahaba akamwambia, naomba nikuombe kweli, mimi sikuteta na mzazi wangu wala sikuteta na baba.
Tumekaa msikitini siku tatu kwa mfululizo, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema ataingia katika huu mlango mtu katika watu wa peponi. Siku ya kwanza uliingia wewe, siku ya pili uliingia wewe, siku ya tatu uliingia wewe. Kaifa nilta hadhihi almanzila, umepata vipi daraja hii ambayo kwamba alikubashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam? Yule sahaba akainamisha kichwa chake akamwambia, leo uliyoyaona katika nyumba ndio yale yale. Akamwambia, nimekuchunguza sikukuona chochote, nimekuona ukiita dua tu na kulala. Na mbio umepata vipi daraja hii? Akamwambia, taala ya habibi, ndio. Akamwambia, hadha ma raaitu, kwanza haya ndio uliyoona. Akamwambia, mimi sijawahi hata siku moja, kila nikija kwenye kitanda changu, nikija kwenye malazi yangu ya kulala, sijawahi hata siku moja katika moyo wangu kumghushi yoyote katika Uislamu. Na sifa nyingine ya pili, sijawahi kumhasibia mtu, ma hasadtu ahadan ala khairin atharahu Allahu bihi, sijawahi kumhasibia mtu katika khairi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu alimpa yeye, mimi hakunipa. Yule sahaba pale pale akazunguka akasema, ma hadhihi hiya allati, haya ndiyo aliyofanya wewe uweze kututangulia sisi, wa hadhihi hiya allati la nutiquha, na haya ndiyo ambayo kwamba sisi hatuwezi kuifanya. Kwa hiyo sisi tukitaka tusalimike katika nyoyo zetu, hususan katika mwezi wa Ramadhani, tuepukane na ghushi, tuepukane na hasad. Utakuta utamwona mwenzako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia mali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa elimu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia afya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mali. Vipi wewe utaweza kuyasalimu haya, utaweza kuweka amri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo huu ni mwezi ambao kwamba sisi tuzidi kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila mema, kwa kila mazuri, kwa kila mambo ya kheri, kwa kila mambo ambayo kwamba yanampendeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hapo ndipo sisi tutakwenda kuwa na daraja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atutengeze hali zetu, azitengeneze nyoyo zetu, azitengeneze afya zetu. Waliokuwa wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, waliokuwa waele Mwenyezi Mungu awajalie insha Allah Taala maradhi yaondoke. Sisi ambao kwamba tumehudhuria katika misikiti, Mwenyezi Mungu atujalie, atupe ikhlasi, tujalie insha Allah Taala atukurubishe na yeye, atukurubishe na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya ndo alhamdulillah, tunamshukuru ndugu yetu Ustadh Said Darus kwa nasaha zake ambazo ametupa, nasaha za kheri, na hii ndio katika moja faida ya Ramadhani, kwa sababu yenyewe ya Ramadhani madrasatul hidayah wal ula kulliyatul adabi wa taat. Na Ramadhani ndio madrasa, Ramadhani ndio madrasa ya uongofu na ndio kulia, ndio university na ndio college ya adabu na taa. Na kama hivyo tuambiwa kwa kuwa huyo mtu ambaye Mtume alibashiria pepo, mambo yake ilikuwa ni hayo, ni mawili tu, kwa hana chuki na mwenzake na alikuwa hana hasad. Maana hiyo chuki inasababishwa na hasad. Hizi ni zitu kufuatana. Mwanzo mtu ni hasira, kisha ni chuki, kisha ni hasad, kisha tena na mbele ni sehre na mengineo. Na ndio inayotakikana Waislamu kwamba la tahasadu, msihusudianene, wala tabaghadu, wala msitukianene, wakunu ibadallahi ikhwana, yani nyinyi nataka muwe ni ndugu. Waislamu wataka ni ndugu, Waislamu wataka ni kitu kimoja, lakini utaona sisi ndio watupendani, sisi ndio tusikizani, sisi ndio tuna hasad, sisi ndio tuangushana.
Maana sisi hatutaki mtu kumuona amesimama, hatutaki kuona mtu uko mbele. Mtu hapigi vita mpaka yuko mbele ama asimame ama yuko na cheo fulani, basi ndio ataanza kupiga vita. Lakini kama hana cheo hicho, utaona kuna vita vyote anavyopiga. Maana yule mwenye neema ndio usudi wao. Fa inna kulla dhi ni'matin mahsud, kila mwenye neema ndio husudiwa. Kila yule mwenye kupata neema nyingi, basi ndio hasad kwake ni nyingi zaidi. Kila mwenye neema, ukiwa na neema yote, neema ya elimu, neema ya mali, neema ya jaha, neema ya cheo, neema ya siha, neema ya watoto, neema ya mke, neema ya chochote. Yaani ukiwa na neema, mwenye neema ndio husudiwa, asiokuwa na neema husudiwa. Na ule hasidi ni Mwenyezi Mungu asema katika hadithi al-Qudsi, alhasidu adui li ni'mati, hasidi ni adui ya neema yangu. Wewe kumhusudu mtu, kwa yule mtu ile mambo aliyotaka yeye Mwenyezi Mungu amempa. Mwenyezi Mungu amempa. Sasa wamusudu wafanya dua neema Mwenyezi Mungu, mutasakhitu li fi'li, umekasirika na kitendo cha Mwenyezi Mungu, ghaira radhi bi qismati allati qasamtu baina ibadi, hakuridhia kutokana na ile kigawanyo la gawanya waja wangu, hakuridhia nacho. Na ndio hasadi yote. Hichi kisa cha Adam chote ni hasadi. Hichi kisa cha Adam asili yake ni hasad. Ndio kaambiwa ummahatul khataya thalathu, mama makosa yote, madhambi yote kutokana na mambo matatu. Madhambi yote anafanya alhirs, alhasad, alkibr, yani pupa, kibri, hasad. Yani hii ndio mama madhambi yote anafanya mtu ni pupa ama ni hasad ama ni kibri, lakini hakuna cha nne. Sasa angalia Ibilisi kumuona Nabii Adam ameumbwa akaanza kuhusudu, kuona mimi peke yangu itakuwaje ni ndani wangu, famaya akamhusudu, akamwambia sujudu, akakataa, wastakbara, akafanya kibri, itakuwaje watu haki mimi msujudie huyu tu, huyu kama mimi tu, ana khaira mimi, ana khairu minhu, mimi ni bora kuliko yeye. Khalaqtani min tin wa khalaqtahu min nar, mimi nimeumba na moto, nimeumba na udongo. Yani akafanya kibri. Mwanzo alifanya hasad, kisha akafanya kibri. Haya, baada yote akamwona huyu Adam tena shatoka peponi, si basi Ibilisi yote zako akaona itakuwaje Nabii Adam akiwa peponi kwenye starehe. Hasadi nyingine kaanza kushawishi mpaka akamtoa peponi akamleta kwenye ardhi. Kwa makosa yote hirs, hasad, kibri. Na madhambi ya kwanza aliyofanywa Mwenyezi Mungu katika ardhi ni hasad. Madhambi ya kwanza Mwenyezi Mungu aliyosiwa na wanadamu ni hasad. Yeye Nabii Adam amepata hasad ya Ibilisi. Haya, Ibilisi si mtu wa kando, ni jini, ni shetani. Lakini kwenye ardhi watoto wake wawili, Kabil na Habil, ndugu, baba na mama. Kabil ni mkubwa, Habil ni mdogo. Haya, Kabil tena msudu nani? Amusudu mdogo wake Habili. Hasa kwa sababu nini? Kwa sababu mbili. Mwanzo walitoa sadaka wakaziweka mahali, sadaka zenyewe, huyu akatoa mtama ulioharibika, huyu akatoa kondoo mzuri. Habili aliangalia kondoo wake mzuri, maana mtu mfugaji wa wanyama akatoa, na mwingine akani mkulima Habili akaangalia mtama ule ulioharibika akatoa, akaweka ili sadaka itukuliwe. Zamani sadaka ukaweka kawanda, sio kuchukuliwa na moto. Walipoweka ukaja moto ukachukua ule kondoo, ule kondoo mzuri akatukulia, lakini ule mtama ukabakia pale pale, mtama umeharibika. Mwenyezi Mungu atakisuzi baba, lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, but pepo kama mtu unachopenda. Kwa hiyo ikakubaliwa sadaka hiyo kwanza, ikawa acha tamua. Sasa tamua kosa lake Mwenyezi Mungu anakubali. Kisha mtu akapata mke, huyo akapata mke mzuri zaidi. Habili alipata mke mzuri, ndugu yake Kabil Aklima au Kalima, lakini sasa kale mke mzuri wake ni mbaya. Huyo Kabil kwa mke wake ni mbaya, akataka ule ule wa Habili. Ule mke Habili haruhusiwi kumuoa kwa sababu ndugu yake baba na mama wametoka ni hata mapata hao wana wakati wao. Ikaanza tena kumsudu, akafanya ndugu baba na mama akamua. Akafanya nini? Sababu hasadi. Nabii Yusuf kiangalia naye ndugu zake wote walimhusudu yeye, watu 10 walimtangilia kwa hasadi. Kosa lake nini? Apendwa tu na babake. Sasa mtu akipendwa ana makosa gani? Kosa mwenye kupenda si mwenye kupendwa. Mimi ningependa mtu fulani, ule mtu ana makosa gani? Mimi mwenye kupenda ndio kunisudu mimi. Wakamchukua ndugu yao, wao wamemua haswa, Hasa wakamuuza. Hapa kana Nabii Isa, Mayahudi wamemhusudu wataka kumuua, kama Mwenyezi Mungu akamuokoa. Kumwangalia Nabii Yahya ameuliwa, hasadi tu. Nabii Zakaria ameuliwa. Mwangalia hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam naye usiulize Mtume amepata hasad kwa watu gani? Amepata hasad kwa Mayahudi, amepata hasad kwa Makureshi, amepata hasad kwa wanafiki. Ukisikia mtu mnafiki asili yake ni hasidi. Mtu cha mnafiki basi hasidi. Kwa sababu alianzisha uhasidi ni wanafiki bwana. Abdullah bin Ubay bin Saluli ndio rasul munafiqin, kichwa cha nafiki. Yeye ndiye alienda kuvisha taji siku ile ambapo kama kuvisha taji, Mtume akaingia Madina. Basi jamaa ile kutaka kuvisha taji, kwa Mtume amekuja kama yeye akampokea Mtume. Mtume ndio mgeni angojewa, na Mtume ndio alitoa amri avishe taji yeye. Bado sio yeye kumpokea Mtume, kisha atakuja kuvisha taji na kwa yeye mkubwa na nini? Kule watu kumwata yeye kwenda kwa Mtume ikakuwa nini? Akakasirika, hasira. Chama hasira akafanya chuki. Sasa mimi mmoja kosa na Mtume, kosa la Answari. Mtume anafanya kosa gani? Hakuambia yeye mateni ndio mpokee mimi. Ah, yeye kwanza kitu. Yeye mwenyewe mpokewa. Akaanza ku Hasan. Akakasirika, akawa na chuki, kisha akaanza hasad. Kisha ndo akasababishwa nini? Ndo akasababishwa unafiki. Unafiki ukaanzishwa hapo. Basi Mtume ni hasadi tu, Mayahudi ndio ndio hasadi, na mtu lazima hasadi wepo, hakuna kusudio bwana. Watu wote husudiwa. Hakuna hata mmoja hasadi. Madamu una neema Mwenyezi Mungu na madamu uko duniani wewe, basi utahusudiwa tu. Madamu uko ndani ya dunia utahusudiwa tu. Hakuna mahali popote ambapo utakosa hasad. Na ile hasadi huwa ni moja katika mambo matatu. Ima itatoka kwa jamaa zako, jamaa zako hawakupendi, hawakutaki, ndugu yako, ndugu yako, mjomba wako, ami yako atakusudu. Ama itatoka mnaofanya kazi pamoja, mtu mnafanya kazi pamoja ni kazi moja, biashara moja, ni lazima biashara yote watu wote wako pamoja, biashara moja husudiana. Wenye matukutuku husudiana wao, wenye matatu wao, wenye maduka, wenye wale wako kazini, mathalan watu wako benki, basi wao ndio husudiana, watu wako malipaka wao husudiana, watu wengi kawaida wale watu ambao wanafanya kazi pamoja. Ama mtu ni jirani yako, mtu akijirani yako kakusudu, akikuona ume na neema, kwa kwako kuzuri, akona maisha yako ni mazuri, hili ndio hasad. Sasa Mwenyezi Mungu asema min sharri hasidin idha hasad. Basi inshallah taala Mwenyezi Mungu atulinde nayo hasad, atupe kila kheri, atuepushie kila la shari, atujalie sisi ndio katika hawa watu wa peponi, na ili bila rahma Mwenyezi Mungu inshallah atufunike sisi rahma na wazee wetu na mambo yetu yote yawe ni rahma inshallah, na tuingie pia katika